Wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa utabaki kuwa ni kumbukumbu ya historia ya ufufuaji wa kiwanda hiki. Alikuja kwa nia njema, aliagiza kwa nia njema, na ndio maana mimi nikaja kwa nia njema na ninasimamia kwa nia njema. Mwisho wa siku faida yetu sisi serikali, hawa wenzangu wa mifuko, lakini wanachama wa hii mifuko na wakulima hawa zaidi ya 2000, naambiwa hapa kata 14 kati ya 18 zinalima chai. Unawafanyaje hawa wananchi wa kata 14 hapa? Hata hiyo picha. Kwa hiyo kuto kufanyika effort yoyote ya serikali ya kufufua kiwanda hiki una paralyze uchumi wa wananchi hawa. Na ukipita huko barabarani kweli huoni shughuli nyingine. Unakutana na mashamba ambayo yanasinzia na unakutana na mashamba machache yanayochangamka. Nadhani hayo ndio yenye mkataba wapi? Dindila. Kwa hiyo kurudisha hiki kiwanda hapa ni kuhamasisha upya ari na moyo wa uchumi wa viwanda kutumia kutegemea zao la chai hapa Bumbuli. Ninawahakikishia tutapambana usiku na mchana jambo hili liweze kufanikiwa. Sio wiki 4 bila mpango kazi. Wiki 4 bila mpango kazi ndio kwa lugha ile ya kikwetu ya Kibumbuli inakuwa ni business as usual. Viongozi wangu, hapa panataka kazi. Hapa panataka kazi. Tumeshafanya kazi nyingi na nyie mmefanya vizuri, hapa tunashindwa nini? Nimeagiza hapa value for money, fedha za wanachama zitunzwe. Haziwezi kutunzwa kama kazi hii haitaisha kwa wakati. Kwa hiyo mimi nitaomba mpango wa kazi wenu ndani ya wiki 4, ni kipi na kipi mnanikabidhi. Mimi sioni hasara ndani ya wiki 4 tena nikarudi kuja kukagua hicho mtakachosema kitakuwa kimekamilika. Ni mpango kazi unaotekelezeka. Tunachotaka, na ninawaambia madiji wangu, inawezekana hata wakulima ari yao ni ndogo kwa sababu wanaona spidi
Sawa sawa.
ni ndogo, na wakiona wakiendelea hivi mpaka waje kufufua zao, mpaka majani yao yamekomaa tayari kuingizwa kwenye kiwanda, ni miezi mingapi?
Mitatu.
Ni miezi 3. Kwa hiyo ni lazima spidi ya ukarabati iendane na spidi ya kufufua mashamba. Kwa hiyo hilo sijalifurahia. Nimeangalia huku kuna kazi ambazo zimefika 5%, kuna kazi imefika 15%, kuna kazi imefika 10%, kuna kazi imefika 0%. Tathmini thamani ya mali zote zote tuzijue mapema, na zile ambazo tunaweza tukadispose basi tufanye huo mpango wa kuzidispose. Swala la maji mmezungumza, haya mambo ya magari na nini hayo hayana shida, tutaendelea kuyafanyia kazi kadiri mnavyoona inafaa. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninaomba niwahakikishie kwamba nia na malengo ya serikali ya kufufua mradi huu yako pale pale. Sisi hatujarudi nyuma, labda mrudi nyuma nyie wenyewe. Sisi bado tunasonga mbele. Kila sababu ya kuhakikisha mradi huu tunausimamia vizuri. Niwaombe kutoa ushirikiano. Msiwakatishe tamaa wawekezaji, na wawekezaji wasiwakatishe tamaa nyie. Sisi sasa hivi wote tuone ni ndugu moja. Tunajenga nyumba moja. Fito zetu tuzipange pamoja, kwa kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake. Baraza la madiwani, oneni kwamba mna kila sababu ya kuendelea kuusimamia na kuhamasisha mradi huu ufufuke na uweze kudumu. Na hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na sisi upande wetu ndani ya serikali tutafanya hivyo hivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakukabidhi, huyu ni mtoto wako.
Na ukikabidhiwa mtoto na mwenzako ni lazima ujitahidi kumlea.
Waziri, tunakushukuru sana. Tuliposikia kwamba unakuja na tulipokuwa tunaona shughuli zinazofanyika hapa, tumejawa na matumaini makubwa, kwa sababu kama si maneno ya kufanikisha, hata huu uwekezaji usingeendelea kufanyika. Lakini kwa kuwa uwekezaji umefanyika na tumeona kwa macho yetu, unasumbuliwa sumbuliwa tu na hizo asilimia. Na leo sisi kwa macho yetu na masikio tumeona maelekezo uliyoyatoa. Tunajua unamwakilisha Rais, Waziri Mkuu na wasaidizi wake wote. Na wewe, sisi ni pamoja na mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni waziri mwenzako. Lugha yetu ni hii, ni moja. Tunakuhakikishia tumefarijika kwa ujio wako. Na sisi kwa upande wetu kama wananchi, kama wakulima wa chai, tunaahidi kutoa ushirikiano mkubwa wa hali ya juu.
Waziri, mpango wa chama cha ushirika ni kuhakikisha elimu kubwa inafika kwa wakulima, kufufua mashamba, kuongeza mashamba, kupanua mashamba. Malengo tulionao ni kuhakikisha kwamba kiwanda chetu kinapata majani ya kutosha. Lakini tutafikaje huko, Mheshimiwa Waziri? Changamoto tulionao sisi kama wakulima ni pembejeo. Pembejeo kwa maana ya mfumo mzima wa mashamba ya chai, pia na mikopo ya riba nafuu ndio ambayo itatupa nguvu wakulima kuweza kusogea.